Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. By the way, leo ni siku pendwa kabisa, nikizungumzia siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Karibu tuzungumze popote ulipo duniani. Nikwambie kwamba siku ya leo ndio siku ambayo mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakisubiria kwa ukubwa kweli kweli. Nikwambie kwamba leo watakutana Al Ahly wakimkaribisha Young Africans chini ya rais wao Engineer Saidi, ambapo kimsingi alifanya juzi mahojiano na Al Ahly TV, alizungumza mengi. Kubwa zaidi ni swala ambalo limezungumza kwamba fainali sasa hivi kwamba anategemea Mamelodi Sundowns, lakini pia mbali na hapo na Al Ahly kukutana kwa sababu uwekezaji wao umekuwa ni mkubwa kweli kweli. So stories zimekuwa nyingi kweli kweli. So kwa siku ya jana Engineer amezidi kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na watu wamemzungumzia sana. Kauli yake imekuwa tata sana kwa watu, lakini pia mimi naona kwamba ni kwamba kuto kujionyesha kwamba Young Africans, anaamini kwamba Young Africans ni kubwa, lakini pia hataki kuonyesha kwamba ukubwa wake umekaaje. Ndio maana akawapa kongole ama credit Yanga, amini Al Ahly na Mamelodi. Tuachane na story hizo, tuje kwa story hii ya bwana Fiston Mayele, kwa sababu amekuwa akitrendi sana toka juzi, amezungumziwa, wanamuita kwamba mzee wa majini. Stories zimekuwa nyingi sana, nikasema kwamba lazima nizungumze bwana, popote ulipo duniani, nikwambie kwamba Rich Media ni sehemu pekee ya kupata habari zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Tunafahamu kabisa ubora wa Mayele kipindi kile yupo Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya, kimezaa matunda. So mengi tumeyaona kipindi kile katika msimu 2022 2023, kufanikiwa mpaka katika hatua ya kombe la shirikisho, hatua ya fainali, lakini pia waliweza kupata medali Yanga Africans kipindi kile Mayele yupo. So Mayele ametimkia kwa Piramidi, lakini pia Piramidi bwana imemshinda. Ameomba kwamba kuondoka katika klabu hiyo Piramidi kwa sababu ameona kwamba hakuna ambacho anachokifanya, kwa sababu mategemeo ya mabosi wa Piramidi ni kumuona kwamba Mayele anaonesha makubwa, anaonesha makali, lakini pia amekuwa hakuna alichokifanya katika upande wa ligi ya mabingwa, kwa sababu tunafahamu kabisa katika kundi la Mayele, la kina Mayele, of course Piramidi wenyewe ndio wako wa mwisho. So ni jambo baya kweli kweli. So kuna taarifa ambazo zimezuka, huenda Mayele akajiunga na klabu ya Simba Sports Club, akajiunga na klabu ya Azamfc, ama akarudi nyumbani, kizungumzia Dar es Salaam Young Africans chini ya rais wao, rais ambaye mwenye akili nyingi, rais wa vilabu vyote barani Afrika, hapa si mwingine bali namzungumzia Engineer Hersi Said. So kubwa zaidi swala zima la kwa siku ya leo, ameamua kuomba msamaha kwa mashabiki kwa sababu amekuwa amewatukana katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa katika AFCON, hata kama asipocheza basi akiojua yeye ni kuwaponda tu Tanzania muda wote, kuwaponda Yanga. Ameomba rasmi kabisa, ameomba msamaha mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa sababu ameona kwamba amekosea kuwasema katika mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya kuamua kwamba kurudi ama kuomba kurudi katika klabu yake zamani ambayo imezaliwa mwaka 1935 chini ya mfadhili wao mkuu, nikizungumzia Ghalib Said Mohamed ama GSM. Pengine una mtazamo gani kwa kile ambacho amekizungumza Fiston Mayele? Kuomba msamaha ni jambo jema kweli kweli, kuomba msamaha sio adui, ameamua aje chini, aje chini kabisa kwamba mashabiki waombe msamaha kwa sababu wenyewe ndio wamempa maarufu ama wenyewe ndio wamempa majini kuweza kufanya vizuri kweli kweli. Nikwambie kwamba subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, kwa sababu Rich Media imekuwa sehemu pekee ya kupata habari zenye ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mara kwingine zinakuwa zikikufikia. Once again, ikiwa tume subscribe, share, like na comment, tutakuwa mjanja kila siku. Mimi naitwa Presenter Rich.